Wawakilishi kutoka vyombo vya habari kwa ajili ya kuja kujiunga na sisi katika mjadala huu wa wanafunzi wa shule za sekondari mbalimbali, shule za msingi na shule za sekondari. Mjadala huu unajengea katika kampeni yetu ya 155 na mlinda kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia na hasa hasa kumlinda mtoto wa kike na wa kiume dhidi ya ukatili wa kingono. Na tumeona kwamba shule za msingi, shule za sekondari kama sehemu ya vitovu vya taarifa na maarifa vya jinsia ambavyo TGNP tunafanya navyo kazi, kwamba wao ni msingi katika hiyo kampeni. Kwa hiyo leo wamejadili, wamesoma vitabu, watakuwa na mjadala kuhusu ukatili wa kijinsia na namna gani wao kama wao watasimama katika nafasi zao ili kuhakikisha kwamba kweli mtoto wa kike na wa kiume analindwa dhidi ya ukatili wa kingono. Kwa hiyo leo ni siku nzima ya mjadala ambapo hizi shule zote watakuwa wanajadili na watakuwa kama vile wanafanya debates, wanashindana kuangalia maudhui ya vile vitabu, lakini si kuangalia tu maudhui, lakini pia kutoka na mpango kazi wa wao wenyewe kama wanafunzi na shule kama shule watawezaje kutekeleza hii kampeni, lakini pia kuisambaza katika shule zingine mbalimbali. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana kwa kuweza kujumuika na sisi, na nipende tu kuambia walimu tunawashukuru sana kwa ajili ya kuwaruhusu watoto kuja kujumuika na sisi TGNP. Tuwe na wanafunzi, yani wanafunzi wawe ni mmojawapo wa wadau muhimu katika suala hili la kuwalinda dhidi ya ukatili wa kingono. Kwanza kabisa wanafunzi, tumezungumzia wanafunzi wa shule ya msingi na wanafunzi wa sekondari, na hawa wanafunzi wanaathirika na hilo swala la ukatili wa kingono. Kwa hiyo wao wenyewe tunasema kwamba anayevaa kiatu ndio anajua kinauma kwa kiasi gani. Kwa hiyo hao wanafunzi, kwa sababu ndio msingi na ndio wao ambao wanakuwa wanaathirika na hili swala, ni muhimu walielewe wao wenyewe, walielewe, wajadili kwa lugha yao wanayojua wenyewe, wajadili wao wanavyoathirika, na watupe pia mbinu, kwa sababu sisi tunatumia dhana ya uraghbishi. Watupe mbinu tufanye nini ili wao na wao wenyewe wafanye nini ili kuhakikisha kwamba wanatokomeza hili swala la ngono, ukatili wa kingono kwao wao wenyewe kama wanafunzi wa kike na wa kiume pamoja na wadogo zao ambao wamewacha nyumbani. Kwa hiyo tunajenga huu msingi kwa hao wakiwa wadogo kabisa ili waweze kukua nayo, na watoto wa kiume wakilielewa hilo pia watakuwa ni wanaume wazuri ambao hawataendeleza masuala ya ukatili wa kingono watakapokuwa wakubwa. Lakini vile vile hata wao watoto wa kiume wanafanyiwa ukatili wa kingono sana, ulawiti. Kwa hiyo na wao waelewe na waone zile dalili zake na viashiria vyake, na kwa kutumia hivi vitabu ambavyo ni vya vibonzo wataweza sasa kuchachua mjadala kwa nguvu na kwa uelewa zaidi.
Toka nijiunge katika klabu ya jenda, yani jinsia, nimekuwa nikifahamu au nikielewa mambo mbalimbali. Mfano, nimekuja kugundua kwamba inapaswa katika jamii yetu tupinge unyanyasaji na ukatili ambao unajitokeza katika jamii yetu. Mfano wa vitu hivyo ambavyo vinatendeka katika jamii yetu ambao pia kiukweli havipendezi ni ukeketaji, kuwanyanyasa wamama na pia hata ubakaji. Hivyo basi mimi nilikuwa napenda kuwashauri au pia kuwapa moyo TGNP kwamba wangeendelea kuhamasisha zaidi na kutoa elimu katika jamii, kwa sababu imekuwa ikichangia sana katika jamii yetu kuepusha mambo yanayotokea kama hayo, yani ukeketaji, unyanyasaji. Hivyo basi pia napenda kuwashauri watu ambao wanaonisikiliza au wanaoniona katika muda huu kwamba endapo watapopata elimu kuhusiana na jinsia wakwenda kuifanyia kazi, kwa sababu ina faida sana katika jamii yetu. Kwa nikiona sana mambo ambayo yanatendeka kwa upande mwingine hayapendezi kwa macho katika maisha ya kawaida, lakini toka tuone kwamba hii na ndio jenda au jinsia ilipofika pale shuleni, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamekuwa wakielimika kwamba ni madhara gani wanayoyapata endapo wanakuwa wananyimwa haki zao. Haki hizo za msingi ni mfano kukeketwa ambao jambo si zuri kwa mtoto wa kike. Baada ya kufundishwa pale shule, maana ilipotufikia hii jenda, walipewa elimu na baadhi ya wanafunzi Ambao walitaka kufanyia kitendo hicho waliripoti mapema mahala husika, kwa sababu pia tulifundishwa ni mahala gani tutakwenda kuripoti kwa ajili ya msaada. Hivyo basi imekuwa imesaidia kwa kiasi fulani, maana vitendo hivyo ambavyo vimekuwa ni vya udhalilishaji au kwa upande mwingine ni vya unyanyasaji vilivyokuwa vinachukua nafasi katika eneo la Kivule vimepungua kwa ujumla. Katika hali ya sasa hivi vimepungua kwa asilimia hata takriban inaweza kufika 60, kwa sababu tofauti na nilivyokuwa najionea katika kipindi cha nyuma.